Hii ni Duniani Leo. Karibu kuungana nasi kutoka Washington DC, ikiwa leo ni Januari 29 mwaka 2018, tukikuarifu kuhusu habari zinazojiri ulimwenguni. Mimi hapa ni Mary Mgawe. Mji mkuu wa Ufaransa hatarini baada ya mto Seine kufurika. Na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa zaidi kuimarisha ushirikiano. Mto Seine leo umefurika tena juu ya kingo zake na watu zaidi ya 1500 wamehama makazi na miji kadhaa imepata uharibifu mkubwa. Mamlaka katika mji mkuu wa Paris inasema kuwa huenda maji katika mto huo yakaanza kupungua kesho Jumanne na maeneo yakazunguka, lakini itachukua wiki kadhaa kurejea katika viwango vya kawaida. Idi Ligongo yuko tayari kutuarifu.
Mto Seine unazidi kujaa maji. Mvua kubwa zinanyesha mjini Paris tangu Jumatano. Viwango vya maji vimeongezeka kwa zaidi ya mita 5.
Nous arrivons presque à un scénario de catastrophe naturelle qui nous rappelle la crue de 1910 qui, j'espère, n'arrivera pas.
Tuko katika hali ya kuwa na janga la asili ambalo linatukumbusha mafuriko ya mwaka 1910 na matumaini hilo halitatokea tena.
Anazungumzia mafuriko makubwa ya Paris ambapo viwango vya maji vilipanda kwa zaidi ya mita 8 na kusababisha maelfu ya wakazi wa Paris kukimbia kutoka maeneo ya nyanda za chini mjini humo. Utabiri wa hali ya hewa mwaka huu unabashiri kuwa kiwango cha maji huko Seine kitakaribia mita 6, sawa na dhoruba ya mwaka 2016 ambapo viwango vya maji vilikuwa juu mno.
We had been here 2 years ago.
Tulikuwa hapa miaka 2 iliyopita. Kwa hakika tulipanda boti na kuangalia maeneo mbalimbali ya kitalii na madaraja, na ilikuwa mara tu baada ya mafuriko. Tuliweza kuiona sanamu ya Zouave wakati huo. Kwa hiyo tulitaka kuona inaonekanaje, na ilikuwa imejaa maji mpaka kiunoni.
Watu kadhaa walifariki kutokana na mafuriko ya mwaka wa 2016. Makumbusho maarufu ya Louvre yalihamisha sanaa zake kadhaa mwaka huo, na uharibifu wa maji kwa mji huo uligharimu kiasi cha euro bilioni. Wakati ambapo ongezeko la maji la mita 6 huko Seine lilikuwa chini ya viwango, ingeweza kusababisha hatari kwa wakati wa eneo hilo, mamlaka za eneo zilichukua hatua za tahadhari.
L'ensemble des acteurs travaillent sur
Maafisa kadhaa wanaangalia utabiri wa hali ya hewa kwa Jumamosi, huenda ukawa katika kiwango cha mita 6 na hivyo watafanya maamuzi mwafaka.
autour de 6 mètres, peut-être 6 mètres 10, et prendra les décisions qui conviennent. Ça signifiera peut-être, par exemple, pour les réseaux de transport, notamment la SNCF, quelques coupures de tronçons supplémentaires.
Hiyo ina maana kwa mfano usafiri hasa kwa kampuni ya reli SNCF watasimamisha baadhi ya treni, lakini kwa sasa hivi sivyo kwa wakati huu.
Ça pourra signifier, mais ce n'est absolument pas le cas.
Zimamoto wameanza kuondoa boti ambazo hutumika katika nyumba na mamlaka zimefunga njia kadhaa za reli ambazo zinahudumia watalii kwenda maeneo kama vile Eiffel Tower na Musée d'Orsay.
Na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa zimeahidi kuimarisha ushirikiano katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupambana na ugaidi na mafunzo ya itikadi kali. Na huku mkutano mkuu wa Umoja wa Afrika unakamilika hii leo nchini Ethiopia, viongozi wa bara hilo wanaendelea kutoa hisia mbalimbali kufuatia barua iliyoandikwa na Rais wa Marekani Donald Trump na kutaja kuwa Marekani kama rafiki wa dhati wa raia wa nchi za Afrika. Mwenzangu BMJ Muridhi bado yupo mjini Addis Ababa na anaripoti zaidi.
Katika siku ya mwisho ya mkutano wa 30 wa Umoja wa Afrika, marais na wakuu wa serikali za nchi wanachama wa umoja huo wameendelea na vikao mbalimbali hapa mjini Addis Ababa, Ethiopia, huku maswala kuhusu ufisadi barani Afrika, mageuzi kwa umoja huo, kufungua kwa anga za Afrika kwa raia wa nchi wanachama wa umoja huo, pamoja na kuwawezesha raia wa nchi za Kiafrika kutembea kwa nchi hizo bila vizingiti vingi, ni baadhi ya yaliyoangaziwa katika siku mbili za mwisho za mkutano huu. Lakini pia suala la matamshi yaliyodaiwa kutolewa na rais wa Marekani Donald Trump yakiwalenga wahamiaji kutoka mataifa ya Kiafrika liliendelea kupewa kipaumbele katika mengi ya mazungumzo. Barua iliyoandikiwa umoja huo na Rais Trump ikieleza kwamba nchi hiyo ina heshima kubwa na watu wa Afrika, ikiendelea kuibua hisia mseto. Katika mahojiano na Sauti ya Amerika, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Augustine Mahiga alieleza barua hiyo kama njia ya Trump ya kuomba msamaha.
Tumepata barua
Kutoka kwa Rais Trump, ambayo katika barua ile ukiisoma unaona amebadilisha msimamo na kiutu uzima ameomba radhi. Kwanza amesema Marekani inaheshimu, na ametumia maneno kwa lugha ya Kiingereza, anasema profound partnership and shared values, na neno jingine anasema deep respect for the African Union, African countries and African citizens. Sasa ile barua hajasema nilikosea, lakini unaona anaonyesha, anatuma kama kauli mpya.
Baadhi ya waliohudhuria vikao vya siku mbili za mwisho za mkutano huu ni pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye alisema kwamba Afrika inachukua nafasi muhimu mno katika masuala ya kimataifa. Viongozi wengi niliozungumza nao pembezoni mwa mkutano huu wa 30 wa Umoja wa Afrika wananieleza kwamba baada ya mikutano mingi, mikataba na vilevile kauli nyingi zilizotolewa, sasa wakati wa mazungumzo umekwisha na ni wakati mwafaka kuanza kutekeleza yote yale ambayo yamekubalianwa hapa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Addis Ababa, Ethiopia.
Shukran BMJ Muriithi. Na usiku wa jana hapa Marekani, mashabiki na wadau wa muziki walishuhudia tuzo za Grammy toleo la 60 kwa mwaka 2018, ambapo wasanii nyota mbalimbali wakubwa duniani walihudhuria na wengine kushinda tuzo hizo zenye heshima kubwa nchini Marekani. Bila kusahau albamu ya mwaka na nyimbo ya mwaka zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu kuona nani atakayeshinda. Hapa studio niko na mwenzangu Mkamiti Kibayasi kutuarifu zaidi. Mkamiti, tuzo za 60 za Grammy zilizoongozwa na James Corden ambaye ni mara yake ya pili hivi sasa kuongoza tuzo hizi zimefanyika jana usiku huko New York. Nani aliyeibuka mshindi mkubwa katika tuzo hizi?
Mary, tuzo hizo ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa burudani duniani kote, aliyeibuka mshindi kwa usiku wa jana ni Bruno Mars ambaye yeye aliondoka kwenda nyumbani akiwa na tuzo 6 na kibao chake cha 24K Magic ambacho alikitoa mwaka 2016 ndicho kilichopata Album of the Year. Na ikumbukwe kwamba wakati albamu hiyo ilipotoka iliweza kupata watazamaji zaidi ya milioni, na hivyo basi kwa kuonyesha hilo ndio usiku wa jana pia aliweza kuidhirisha dunia kwamba kibao chake bado kinatamba. Alipata tuzo nyingine nyingi sana. Mshindi anayemfuata katika tuzo hizo alikuwa ni Kendrick Lamar ambaye yeye aliondoka nyumbani akiwa na tuzo 5. Lakini watu bado wanajiuliza kwa nini Jay-Z aliondoka bila kupata chochote. Ni kutokana na kwamba aliweza kuwa na uvumi mkubwa sana katika ile albamu yake, kama utakumbuka, ya 444 ambayo ilizungumziwa sana. Lakini licha ya kuzungumziwa sana, albamu hiyo imeonekana haikuweza kuwashinda wale wasanii wengine ambao walikuja na albamu kubwa za kuvutia na ambazo zimeweza kuteuliwa na magwiji wanaoangalia masuala ya muziki, na hatimaye jana usiku kuweza kupata tuzo hizo. Tuzo hizi, Mary, zimegawanyika katika maeneo mbalimbali na wanamuziki wengi walijitokeza kupata tuzo, lakini si rahisi kwa hivi sasa kuelezea.
Lakini Mkamiti, siku hizi tuzo zinakuja na ujumbe mbalimbali. Ni ujumbe gani basi mkubwa ambao umejitokeza Jumapili?
Tuzo za jana zilikuwa zaidi zikizungumzia masuala ya siasa, hali kadhalika suala la kadhia ya ngono. Kama tunavyofahamu katika Hollywood, kashfa hii ya kadhia ya ngono imewakumba wengi sana, na baadhi wameweza hata kustaafishwa au kuacha kazi kutokana na suala hili la kadhia ya ngono. Na vile vile kama utakavyokumbuka au kama ulikuwa mmoja kati ya watu waliofuatilia tuzo hizi za 60 za Grammy, lile kundi la kina mama ambalo walivalia nguo nyeupe walikuwa wakielezea masuala ya kutaka mabadiliko, matumaini na kutaka kwamba kila mtu awe anaheshimiwa mahala pa kazi. Na vile vile ile hotuba aliyoitoa Camila Cabello usiku wa jana iliwasisimua watu wengi sana, ambayo iligusia masuala ya uhamiaji, yeye mwenyewe akiwa ni mwimbaji muhamiaji ambaye alieleza kwamba nchi hii ya Marekani imejengwa na wahamiaji.
Nikushukuru sana Mkamiti, nikushukuru sana. Naona unatiririka kweli kweli kwa taarifa hiyo. Asante sana kuwa nasi studio hivi leo.
Imekabiliwa na njaa kwa miaka mingi kutokana na ukosefu wa mvua na serikali ya nchi hiyo kushindwa kukabiliana na hali na uasi ambao umeharibu maisha ya kawaida. Shirika la Umoja wa Mataifa limetoa ripoti likieleza hali inayotarajiwa kuwa katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Ripoti inasema takriban watu milioni 15 wako katika hatari kubwa ya ukosefu wa chakula. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutoa hotuba ya taifa inayoangazia hali ya nchi Jumanne. Wabunge na dunia kwa ujumla wanatarajiwa kusikiliza vipaumbele vya rais katika mwaka 2018 kuhusu masuala ya ndani na sera za kigeni. Mwaka huu Rais Trump anatarajiwa kuzungumzia pia kuhusu uchumi imara wa Marekani. Wakati Uturuki ikiendelea na operesheni zake katika maeneo yanayoshikiliwa na Wakurdi huko Syria, jumuiya ya kimataifa ina wasiwasi kuhusu ongezeko la idadi ya majeruhi katika eneo lenye vita. Mamilioni ya watu wamekoseshwa makazi katika ghasia zilizodumu kwa miaka 7 sasa. Zaidi ya watu milioni 4 wanaishi katika makambi kwenye nchi jirani. Na makundi ya vijana huko Ivory Coast sasa yatapata nafasi ya kubadilisha maisha yao kutokana na programu za mafunzo ya kijamii yanayofanywa na jeshi. Uhalifu umepungua katika maeneo mengi masikini, wengi hawako mashuleni. Ni rahisi kwa vijana pia kutumiwa na watu wazima kufanya uhalifu. Programu inayosimamiwa na Baraza la Usalama la Taifa inawafundisha vijana hao mafunzo ya msingi ya kijeshi na biashara. Naam, na katika meza ya michezo mwenzangu Idi Ligongo anakuja na masuala ya Australian Open, CHAN na tetesi za usajili Uingereza. Haya, kwako Idi.
Asante sana Mary Mgawe. Roger Federer aliendelea kushinda idadi ya ubingwa wa Australian Open kuwa wa sita baada ya kushinda mchezo wa fainali dhidi ya Marek Cilic. Katika mashindano ya mwaka huu zaidi ya wachezaji 170 kutoka ukanda wa Asia na Pacific walishiriki, ambapo kwa mara ya kwanza mashindano hayo yalishuhudia nusu fainali ikichezwa kwa mara ya kwanza na mchezaji kutoka Korea Kusini Yeon Chung. Kampuni ya magari ya Kia tayari imeshatangaza kuendelea kuwa mdhamini wa mashindano hayo pia. Federer alishinda kwa seti 6-2, 6-3 na seti ya nne ilikuwa ni 6-1 baada ya Cilic kushinda seti ya pili ya mchezo huo. Kwa upande wa wanawake habari zinaeleza kwamba Simona Halep alipelekwa hospitali kutokana na kupungua kwa maji mwilini baada ya kushindwa katika fainali na Caroline Wozniacki. Wakati timu ya Arsenal ikifanikiwa kukamilisha usajili kwa mchezaji kutoka nchini Gabon Pierre-Emerick Aubameyang kutoka timu ya Borussia Dortmund ya Ujerumani kwa ada ya uhamisho ya pauni milioni 60. Tetesi zilizopo kuhusiana na usajili katika ligi ya EPL zinadai mchezaji mkongwe wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic mwenye umri wa miaka 36 yupo karibuni kuhamia timu ya Los Angeles Galaxy ya hapa Marekani. Mchezaji huyo anatarajia kurejea mazoezini wiki ijayo baada ya kuumia mwezi Januari. Kwa upande wa Chelsea, kocha wake Antonio Conte anasisitiza kuhitaji mshambuliaji, ambapo mpaka sasa majina ya wachezaji kadhaa wameshatajwa. Na tukielekea katika michuano ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN, inayofanyika nchini Morocco, sasa anaelekea katika hatua ya nusu fainali. Wenyeji wa mashindano hayo Morocco watakipiga na timu ya Libya katika nusu fainali ya kwanza siku ya Jumatano mjini Casablanca, huku Sudan wakikabiliana na Nigeria mjini Marrakesh. Morocco imefanikiwa kutinga nusu fainali baada ya kuifunga timu ya Namibia goli 2-0. Sudan yenyewe iliifunga Zambia goli 1-0, wakati Nigeria wakatinga fainali baada ya kuifunga Angola kwa goli 2-1 na Libya kuitoa Congo Brazzaville kwa penati 5-3 baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Ni hayo Mary.
Shukrani Idi kwa taarifa hiyo. Basi naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika kipindi kingine.